Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, leo tutakumbushana kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala aya ya Allah iliyopo katika surati Al-An'am aya ya 153. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aliyeumba kaun. Allah ameumba ulimwengu na Allah akaumba binadamu. Allah subhanahu wa ta'ala akaumba majini na akaumba na wanyama na wadudu mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha mitume. Hawa mitume kazi yao, kuna mitume wa kibinadamu, kuna mitume wa kimalaika. Kazi yao ndugu zangu katika imani ni kuwaelekeza watu, kuwakumbusha watu yale mambo ambayo ni ya kheri kwao, wanawaelekeza wanadamu wayafanye kwa ajili ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Na manufaa makubwa yanarudi kwa hawa hawa watendaji. Allah subhanahu wa taala hanufaiki na chochote. La yanalu Allahu dimauha lahmu luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Nyama ambazo watu wanachinja, damu ambazo zinamwagika, manufaa makubwa yanarudi kwa hawa hawa watendaji. Lakini anachotaka Allah tabaraka wa taala ni taqwa, kufanya aliyoamrisha na kujiepusha na aliyokataza. Sasa ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ndani ya Qur'ani katika Al-An'am ya kwamba wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subul, hii ndiyo njia yangu, tena njia yenyewe mustaqima, njia iliyonyooka, njia ambayo kila siku wale wenye kuswali kila rakaa wanahitaja katika surati al-Fatiha, alhamdu, ihdina sirata almustaqim. Allah tunakuomba tuongoze katika njia iliyonyooka. Njia ya Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu katika imani, ni njia ambayo imenyooka. Allah akatoa tahadhari akasema ya kwamba wala tattabi'u subul, wala msifuati tuko na tunjia njia twa pembeni pembeni, fatafarraqu bikum an sabili, uto tunjia njia huto ndugu zangu katika imani tutakupotezeni katika njia hii ya katikati iliyokuwa sawa. Na ndiyo zama tulizo nazo. Wanaeleza masahaba radhiyallahu anhum, akiwemo Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu warudha, anasema ya kwamba khatta lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khatta thumma khatta khututa bijanibi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alitupigia mustari. Kwenye ule mustari ulionyooka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga tu mustari pembeni pembeni hivi, huku tuna mistari, huku tuna mistari. Masahaba radhiallahu anhum wamemkusanyikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili katika turku tadris, katika njia ya kuwafundisha watu, yatakiwa wakati mwingine mwalimu atumie lugha za ishara, wakati mwingine atumie lugha ambazo wanafunzi wataelewa kwa haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachora chini ili nini? Kufanya tarkizi ya maalumati, yale anayoyazungumza mwalimu yakae vizuri katika kichwa. Amepiga mstari mrefu Kwenye ule mstari akawekaweka tumistari tungine pembeni, kulia na kushoto. Kisha akasema ya kwamba hadha sabilullah, huu mstari wa katikati huu ndiyo njia ya Allah tabaraka wa taala iliyonyooka, ndiyo ihdina sirata almustaqim. Hii njia ukiifuata moja kwa moja inakupeleka katika pepo ya Firdausi. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba tuingize katika pepo ya Firdausi. Ndugu zangu katika imani, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama kuambia maswahaba radhiyallahu anhum ya kwamba wala tattabi'u subul, wala msifuate hutu tunjia hutu. Kwa nini? Hutu tunjia mkitufuata hutu tutakupotezeni. Na ndiyo angalia zama tulizo nazo, makundi yamekuwa ni mengi mengi, kila mtu anasema mimi ni ahlu sunna wal jamaa, kila mtu, lakini angalia matendo anayoyafanya. Wale ambao wanafanya matendo ya qaumu Luthi, wanamume kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile, wanakuambia sisi ni Waislamu safi. Wale ambao wanawatukana maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanakuambia sisi ni Waislamu safi. Wale ambao wanamtuhumu au wanawatuhumu wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanakuambia sisi ni Waislamu safi. Wale ambao wamezua katika dini ya Allah tabaraka wa taala wanakuambia sisi ni Waislamu safi. Uislamu gani? Mtu ya Allah, macho unayo, macho mawili unayo, masikio unayo, moyo unao, akili unayo, unaacha kufuata mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaenda kinyume. Akili iko wapi Muislamu? Kwa nini unafanya mambo ya ajabu ajabu? Subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ewe Mtume waambie, watangazie umma kwa ujumla, in kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa kweli mnampenda Allah tabaraka wa taala, fattabi'uni, nifuateni mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, ukitaka sirati mustaqima, njia iliyonyooka ni kufuata Qur'ani na mwenendo sahihi. Weka mstari kwenye sahihi, mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Wanakwambia hiki ni sahihi, hiki sio sahihi, hii aya inasema hivi, hii hadithi inasema hivi. Ndivyo inavyotakiwa watu wafuate. Hata katika masala ya ibada, ndugu zangu katika imani, usifungi ibada za ajabu ajabu. Mtu anaulizwa umefunga leo somo gani? Eti toka zamani tunafunga. Ndiyo hoja katika dini. Ewan, acha kufanya hili jambo. Katika Uislamu hakuna mambo ya 40. Mwanamke amejifungua kwa salama, alhamdulillah, ametimiza siku 40. Mwanamke anapika, familia inapika vyakula, inawaita mashehe wanakuja kula, eti kuna 40 ya mama fulani. Hayafai haya mambo. 40, ndugu zangu katika imani, ni mwanamke ile damu ya uzazi ile ikichelewa sana kukatika, mwisho wake ni siku 40. Ndiyo mwanamke anaoga, anajisafisha, anajitoharisha. Sasa mwanamke anaandaa chakula, anawaita mashehe wanakuja kula, eti tunaenda kwenye 40 ya mama fulani. Yani watu wanasherehekea kukatika damu. Haya ni matusi. Kwa hiyo mtu anakuambia kwamba hapana, usifanye haya, 40 kwenye Uislamu hakuna. Eti mbona zamani tulikuwa tunayafanya. Achana na mambo ya zamani. Wewe angalia haki ipo wapi, ndugu zangu katika imani. Je, amefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hapana, hakufanya. Jiepushe. Haya unayofanya, unataraji malipo kwa Allah tabaraka wa taala? Nataraji. Kama unataraji malipo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya, usilifanye. Nani atakayekulipa? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mwalimu aliyetumwa na Allah. Nani atakuwekea tiki?
Nani atakupa maksi wakati mwalimu hakufanya hayo unayoyafanya? Badala yake Allah amekujalia umejifungua salama, fanya kitu kinachoitwa akika. Mshukuru Allah, umepata mtoto wa kiume mbuzi wawili au kondoo wawili, mtoto wa kike mbuzi mmoja au kondoo mmoja. Ndivyo alivyoelekeza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tufate sirati mustaqima, njia iliyonyooka, njia ya Allah, Qur'ani, njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi zake sahihi, na njia waliopita maswahaba radhiyallahu anhum. Tukifanya hivyo wallahi tutapata pepo ya Allah. Tunamwomba Allah tujalie tuifuate sirati mustaqima. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.